Hana chochote ndani yake, yani hana maono yoyote. Maono yake ni kwenda kuolewa na kuoa. Akwambia umerudi saa ngapi? Hiyo simu ndio nakupigia. Hebu angalia. Mtu mwenye maono angalia simu ya mke wake kila saa, wala ya mume wake, maana atajia kichaa. Nani anakupigia? Eh? Maono anakusambaratisha juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Mtu mwenye maono anajua aoe nani, anajua aolewe na nani, hata kabla hajakutana naye, ni aina ya mwanaume gani anayetakiwa kuwa naye, picha anayo, aina ya mke gani anapaswa kuwa naye kutokana na kile ulichokibeba. Sasa mnakaa mnaongea tu, baby I love you, niguse hapo mkononi, baby I miss you, niguse hapo mkononi. Mtaongea hivyo kwenye ndoa, mtachokana. Kipi ya nini? Ndio maana ndoa zinavunjika, kwa sababu sio destiny. Hamjaoana kwa destiny, mmeoana kwa sababu ya hips. Sababu akimwagia maji ya moto usoni uso, maji ya moto akatoka kimaisha, unafanyaje? Unamfukuza. Akakunywa sukari, sisiongei, hips yote ikaisha. Unamfanyaje? Wewe ulipenda hips. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye Mungu hajamkusudia kuoa wala kuolewa. Labda uamue kuishi kama Paulo na mwambie Mungu nataka kuishi kama Paulo. Otherwise you have your partner. Wait for the God time. God time is the best. Sijafika usiku naongea sana hapo. Lakini nataka nianze kuwafungua fungua kidogo akili zenu. Ili mjue kwamba nyie ni kizazi kilichochaguliwa. Mungu anataka afanye kazi kupitia nyie. Sio tuje kuwa na watumishi feki feki tu. Anashika wadada maziwa kwa jina la Yesu. I deliver you, I deliver you. Hatutaki. Mwimbaji anatoka hapa anaenda anapiga hadi anaangalia tu kwenye kwaya wadada sasa. Tunataka si watakatifu. Jamani, maisha matakatifu inawezekana. Useme zako mwambie maisha matakatifu inawezekana. Kuishi bila kuonjaonja inawezekana. Umeonja mpaka umekuwa ganzi. Umekuwa mlishiba nini? Ndio kwanza hamu inaanza. Nataka mjinyamazishe. Hayo mapepo yaondoke, yawaache. Mwe na vitu vya kuwaweka bize. Hizo pornography kwenye simu mfute. Kama ni pepo lilikuingia njoo tulitoe, masturbation ziondoke, homosexual. Muishi maisha yenu. Be you. Kijana mdogo kama unakuta mfano, nimetoa mfano. Ameshaanza masturbation, hajaoa, atakuja kuoaje kijana kama huyo? Leo lazima shetani awachie kwa jina la Yesu. Usiseme na watu, usifikirie ni kitu. Ila kuna watu wanajua dada amekuja kutusema. Leo ni Mungu anawagusa. Mimi nimeongea tu kawaida kwa sababu sio wote najua, lakini kuna watu wanapitia changamoto hizo. Na shetani ameshawateka. Leo Mungu anakwenda kuwafungua. Na Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Maana sio wewe ni adui alikutenda kwa akili. Lakini kama ukitii utakula mema ya nchi. Mungu yuko tayari kwa sababu anaangalia zaidi alichoweka ndani yako. Usijali umepita wapi, umevuruga wapi, umekanyaga wapi, umeteleza wapi, kuna hatua nyingine ya kuinuka tena. Lazima kuna matumaini katika mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka. Wangapi wanataka wachipuke tena leo? Yaani unachipuka mpaka watu wanakushangaa. Haleluya! Mpaka wazazi wanakushangaa. Juzi nilikuwa naongea na kamoja, ndio nifanye kazi ile ofisini. Kama sasa tutakuja mkesha. Madam siwezi, nitamwanzia mimi mamangu ambaye anaenda mkesha. Atajua tunaenda club. Maana mimi nilikuwa mtu wa klabu mno. Sasa hamna namna nitamconvince kwamba naenda mkesha hapa Powerful Generation. Yaani mpaka mzazi ana tena imani na mtoto wake kabisa kwamba hawezi kwenda mkesha wa Mungu. Yaani lazima ni club. Hizo roho lazima ziachie katika jina la Yesu. Haleluya. Na leo Mungu atatufanyia mwaka mpya. Mungu atatufanyia amani. Mungu atatufanyia nafasi. Tutaanza maisha mapya. Haleluya. Haleluya. Okay. Shetani atakakamata masikio yake asipate kitu ambacho Mungu anataka akipate leo. Na tutaondoka tukiwa washindi, tukiwa